Mshambuliaji kinara wa Yanga Fiston Mayele asikitika kutolewa ligi ya mabingwa Afrika, aahidi kufanya vizuri kombe la shirikisho.
Kwanza ilianzia huku nyumbani kwetu, tukadraw hapa, alafu kule kwao jana.
Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Mulamu Ng'ambi atamba kutinga hatua ya makundi sio stori kwao.
Kwetu sio story Simba kuingia kwenye group stage.
Mashabiki wa Yanga na Simba wapigana vijembe kila kona ya nchi kuelekea mechi ya watani wa jadi Jumapili hii.
Maana hawawezi, angalia wametoka.
Tumetoka na maumivu makubwa sana huko kimataifa. Sasa kitakachofuatia tarehe 23 mtu anakufa 4.
Sudani wameenda usiku, wamerudi usiku. Sasa pana timu hapo.
Na Serengeti Girls yafanya mazoezi kuiwinda Canada kombe la dunia la wanawake nchini India.
Yote kwa yote tunafahamu ubora wa wapinzani wetu.
Sina shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii Mshikemshike Viwanjani ukiwa na Akida Kilango, na nikukumbushe tu kwamba zimesalia takribani siku 6 kuelekea katika mtanange utakaowakutanisha watani wa jadi Yanga pamoja na Simba, mtanange ambao utarushwa mubashara kupitia hapa Azam TV, hivyo lipia mapema kisimbuzi chako. Kikosi cha Yanga kimewasili leo mchana jijini Dar es Salaam kikitokea Sudan Khartoum kupitia Addis Ababa Ethiopia, huku mshambuliaji kinara Fiston Mayele akisikitika kutolewa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan na kuahidi kufanya vizuri hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Angalia msimu uliopita tulitolewa mapema sana, na msimu huu tulikuwa na hitaji, tulikuwa na malengo makubwa ya kufanya vizuri, lakini matokeo ya jana haikuwa nzuri kwetu na tukapoteza mchezo wa jana. Kwanza ilianzia huku nyumbani kwetu, tukadraw hapa, alafu kule kwao jana tukapoteza mchezo wa jana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama wachezaji jana baada ya mechi tulifanya kikao kia sisi wachezaji na tuna vitu muhimu vile tuliongea ya kusema tusawe Champions League, kombe la shirikisho ni hapa mbele hapa, lazima tufanye vizuri. Ni ile mechi ya kwanza hii tulicheza huku kwetu, ilitakiwa tuishinde hapa, lakini kwenda kuangalia matokeo kule vile tulitoa sare hapa, ndio ile ilikuwa shida sana. Tuliondoka na confidence ya kusema ni kwa sababu na wao walijitahidi hapa nyumbani kwetu, tukadraw nao, na sisi tuliondoka na confidence ya kusema tuenda kuwafunga kule kwao, lakini ni matokeo ya mpira na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bado hatujaanza kuongelea nini mambo ya dabi. Tulimaliza jana tukaongelea mambo ya nini ya kimataifa, alafu mambo ya Simba tutaangalia kesho mazoezini. Ukisema kocha hajafanya vizuri kimataifa, mimi sielewi, kwa sababu tumecheza mechi 4, tumefunga mechi 2, tumedraw mechi 1 na tukafunga mechi 1.
Naye rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi amesema mambo hayakuwa rahisi nchini Sudan katika mchezo dhidi ya wenyeji Al Hilal, huku akiwapongeza wachezaji wao kwa kupambana licha ya kutolewa katika ligi ya mabingwa Afrika.
Matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu kama Young Africans. Tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kwenda mchezo wa ugenini kwa ajili ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Matokeo hayajawa katika upande wetu ambao tulikuwa tunautaka. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa kuendelea kuiunga mkono timu yao. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji pamoja na technical bench kwa kujitoa 100% katika mchezo huo. Kwangu mimi wachezaji wetu walikuwa mashujaa jana. Mazingira yalikuwa ni magumu sana, especially away games, tena kwenye uwanja wa Al Hilal. Nafikiri tuliona some of the videos za mechi iliyopita dhidi ya St George, zile zilikuwa rasharasha. Jana ndo tulipata ile episode yenyewe sahihi. Environment ni very hostile, ina mazingira magumu sana. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu walijitoa 100%, performance yao ilikuwa ni ya hali ya juu. They were fighting for results, lakini kukubali kupokea goli la mapema lilifanya mazingira yawe magumu, lakini timu ilikuwa very stable na mwisho wa siku tumeweza kupoteza kwa goli moja na tumetoka kwenye hatua hiyo ya makundi kuelekea kwenye makundi ya Champions League.
Tunarudi sasa tukiwa hatujatoka kabisa Afrika, tunaingia kwenye dirisha jingine la CAF Confederation ambalo na lenyewe pia litakuwa na draw yake nafikiri inafanyika kesho, na baada ya hapo nafikiri mechi mbili za nyumbani na ugenini ili kuruhusu kuingia group stage zitafanyika between tarehe 2 mpaka tarehe 9 mwezi wa 11. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao walitusupport katika hatua hii.
Kwa upande wa ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kwa sasa malengo yao yanahamishiwa hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho Afrika na kutafuta nafasi ya kutinga katika hatua ya makundi.
Focus sasa hivi imehamia kwenye kombe la shirikisho ambayo ratiba inapangwa kesho inshallah, lakini pia tuna mechi za ligi, tuna shauku ya kutaka kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo kuna michezo ya ligi inafuata na inshallah maandalizi yanaelekea huko huku tukimsubiri kumjua mpinzani ambaye tutacheza naye kwenye Confederation. Kwa hiyo mafunzo ni mengi, unajua kwenye kuanguka ndio kwenye kujifunza. The more unapata experience ya kushindwa kuattempt jambo fulani, ndio the more unapata experience pia ya kujua next time ufanyeje. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki na wanachama wetu Young Africans ambao walikuwa bega kwa bega na timu kuanzia mchezo wa kwanza nyumbani na hata mchezo wa pili wa kule. Tupongeze pia waandishi wa habari ambao mlibakia hapa na ambao pia waliweza kusafiri kuja Khartoum kwa ajili ya kuripoti. Lakini pia wa kipekee tupongeze ubalozi wa Tanzania kule nchini Sudan, walikuwa na ukaribu mkubwa na timu na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila wa kuwashukuru wanafunzi ambao wanasoma kule Sudan kwenye chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika. Walikuwa na mchango mkubwa kwenye kutoa morali kwa wachezaji. Kubwa hilo limeshapita na tunachukua ambayo yako mbele, na naamini inshallah kwa uzoefu ambao tumeupata tuna kila sababu ya kufanya vizuri kwenye michuano inayofuatia.
Wakati huo huo, Ally Kamwe amesema kabla ya kucheza na Al Hilal ya Sudan walijua mechi inayofuata ni ya watani wa jadi dhidi ya Simba, hivyo wako tayari kwa ajili ya mchezo huo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumapili hii uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ratiba ilikuwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati tunakwenda kucheza na Al Hilal mchezo wa ugenini, tayari focus yetu ilikuwa pia kwenye kuwaza mchezo wa ligi. Tulikuwa tunamaliza ratiba moja kuendelea ratiba nyingine. Kama taasisi tayari maandalizi ya kucheza mechi dhidi ya Simba yako tayari na inshallah tutakuwa na wakati mzuri naamini Benjamin Mkapa. Sisi tunaheshimu hisia za mashabiki wetu na mara nyingi nimekuwa nikisema huu ni ukweli mchungu ambao inabidi uongozi wa Young Africans tuukabili na tuupokee. Kukaa miaka 24 bila kucheza Champions League, ukiambiwa unaweza ukafikiri ni jambo la utani, lakini ukweli Young Africans na miaka 24 haijacheza hatua ya makundi ya Champions League. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani na tulipambana kuhakikisha msimu huu tunatimiza hilo, lakini bahati haikuwa upande wetu. Lakini tunaamini inshallah huku ambako tumekwenda kwenye shirikisho ambako pia last time tumecheza kwenye makundi ilikuwa ni mwaka 2016 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo bado tuna sababu ya kuendelea kuwafanya mashabiki na wanachama Young Africans wafurahie kwenye ushiriki wetu michuano ya kimataifa kwa kufanya vizuri pia kwenye kombe la shirikisho.
Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mulamu Ng'ambi amesema kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuitupa nje Primeiro de Agosto ya Angola sio habari kwa Simba, kwani wamerejea mahala ambapo wamekuwa wakicheza mara kwa mara.
Sisi kwetu sio story Simba kuingia kwenye group stage. Unajua ni sawa sana mtu anaporudi nyumbani, akifungua mlango huwezi kumsifia kufungua mlango kurudi nyumbani, sio? Tumeweza kurudi katika maeneo ambayo tumekuwepo katika kipindi cha hii miaka 5. Ni mara moja tu tukaweza kuingia kwenye group stage, lakini katika miaka mingine yote tumeweza kuingia group stage ya Champions League na group stage ya Confederation Cup. Kwa hiyo ni mwendelezo wa yale ambao Simba tumekuwa tukiyafanya katika kipindi hiki cha miaka 5. Na of course watu wanaiangalia Simba imeingia na wao wenyewe wamekaa kule wanajiuliza kwamba sasa itakuwaje na hao jamaa tena wamekuja. Na of course ukiangalia kuna improvement kubwa katika timu yetu. Ukiangalia toka tumeanza miaka 5 iliyopita tumekuwa tukiboreka mpaka sasa. Simba kuna kupata ushindi kwenye mechi ya away sio story tena.
Jumapili hii ni mechi ya watani wa jadi Yanga na Simba. Je, Mulamu Ng'ambi ana mtazamo gani kuhusu mchezo huo mkubwa katika soka la Tanzania?
Unapokwenda kucheza na mwenzako kuna matokeo ambayo unategemea kuyapata. Kwa hivyo vyote ungependa kushinda, lakini mazingira ya mechi yakaja tofauti. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya juhudi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye ligi, na mechi ya Simba na Yanga pamoja kuwa ni wapinzani wetu, lakini ni moja ya mechi ambazo ziko kwenye ligi. Toka tumeanza tumeweza Kufanya vizuri mpaka sasa tupata draw moja na mpaka sasa hivi tuko juu kabisa katika msimamo. Kwa hiyo hiyo mechi ya tarehe 23 ni obviously tutaweka juhudi kubwa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, tuendelee kubakia kwenye ligi tukiwa tunaongoza. Lakini tunaelewa kwamba washabiki wa Simba wangependa kuhakikisha au wangependa timu yao iweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Sisi kama viongozi obviously pamoja na timu pamoja na wachezaji wote wangependa hilo litokee, lakini hayo yote yanategemea na jinsi gani tutajiandaa na tutafika vipi katika mchezo husika. Maana leo tunazungumza siku ya Jumatatu, hatuwezi kujua hapa katikati nini kitatokea. Timu maana yake itaanza matayarisho kwa ajili ya mechi hiyo. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kama tutajiandaa vizuri kama tulivyojiandaa kwenye mechi zingine tutafanya vizuri.
Mwenyekiti wa chama cha soka Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya amewaomba mashabiki wa Yanga na Simba kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili hii kwenye mechi kali ya watani wa jadi.
Wapenzi waje uwanjani kwa wingi na kutakuwa na usalama wa kutosha. Jeshi la polisi wameshaongelea hili swala, viingilio vimewekwa vya kuvutia sana Watanzania kwa sababu ni mechi ambayo ni nzuri na mechi ambayo kila Mtanzania angependa kuja uwanjani. Sisi kama chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam tunaomba tuwakaribishe wapenzi waje kwa wingi na usalama upo wa kutosha na mechi itakuwa nzuri. Simba umejiandaa, Yanga umejiandaa. Bahati mbaya Yanga ametolewa huko, lakini nadhani hii mechi ya Simba na Yanga itakuwa ni mechi nzuri. Kila timu itakuwa imekuja imejiandaa na tutegemee matokeo mazuri katika mechi.
Makala ya Mshikemshike viwanjani uko nami Akida Kilango, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshikemshike viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Girls kesho itashuka dimbani kucheza mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi katika kundi lililomo dhidi ya Canada, mchezo ambao utakapigwa katika uwanja wa DY Patil. Timzo Kalugira anaripoti zaidi kutoka nchini India.
Timu ya taifa ya Serengeti Girls iliwasili vyema hapa jana jijini Mumbai katika jiji la hapa nchini India tayari kwa mchezo wao wa kesho dhidi ya Canada, ambapo jana walipata kupumzika, lakini leo asubuhi walienda swimming pool kwa ajili ya kufanya mazoezi ya recovering, na jioni ya leo wakaweza kwenda kufanya mazoezi ya mwisho ya kuikabili timu ya Canada. Kabla ya kwenda uwanjani, timu hii ilinyoosha moja kwa moja kuelekea katika uwanja wa DY Patil, uwanja ambao utatumika hapo kesho. Naweza kusema kwamba kwa timu zile ambazo zimekuwa zikicheza hapa Mumbai, kwa maana ya yale magrupu group A na B ambazo zimekuwa hapa jijini Mumbai, zimekuwa zikitumia uwanja wa DY Patil. Hivyo mchezo wa mwisho wa kundi D dhidi ya Tanzania atakuwa mwenyeji katika mchezo huo dhidi ya timu ya Canada utachezwa katika uwanja huo.
Kila kitu kimekamilika, kila kitu kimekamilika. Tumeingia hapa tangu jana. Jana tumefanya mazoezi kidogo na leo tumefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kiufundi, kimbinu, kila kitu kiko sawa. Kikubwa ni kuwaombea Mungu wasichana waweze kulala na kuamka vizuri kwa ajili ya kutafsiri yale yote ambayo tumeelekezana kuelekea mchezo. Ni mchezo muhimu, tunafahamu hicho kitu na wasichana nafahamu hivyo. Tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ambayo yatatufanya tuweze kuweka rekodi ya mashindano haya kwamba tumeingia mara ya kwanza na kufika katika hatua ya robo finali. Lakini yote kwa yote tunafahamu ubora wa wapinzani wetu, tunafahamu watakuja namna gani kwa sababu wao hawana cha kupoteza, watakuja kutushambulia, lakini tuko imara kuhakikisha kwamba tutacheza vizuri. Malengo yetu sio kujilinda mia kwa mia, ila tutajaribu kubalance vizuri namna gani ya kulinda na namna gani ya kushambulia, kwa sababu kudefend kuzuri ni kupata magoli mengi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa na balance nzuri kati ya kulinda na kushambulia, na ili matokeo mazuri yaweze kuwa upande wetu.
Mchezo wa kesho ni wa kufa ama kupona. Tanzania inahitaji ushindi ama alama moja kwa maana ya sare ya aina yoyote ili basi timu hii kuweza kusonga mbele katika hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la dunia chini ya umri wa miaka 17 kwa watoto hawa wa kike. Langu jina mimi ni Sports Lady Timzo Karugira. Dua zako wewe Mtanzania ndio zitakazoweza kuifanya timu hii ya Serengeti Girls kuweza kusonga mbele.
Kuelekea dabi ya Kariakoo Jumapili hii kati ya Yanga na Simba, mashabiki wa Simba kanda ya Kusini wamekutana mkoani Lindi kupanga mikakati ya kufika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo wameandaa mabasi 20 ya kuwasafirisha. Muhammad Nyaulingo ana taarifa zaidi.
Shamra shamra za mashabiki wa Simba Sports Club kanda ya Kusini kutoka mikoa ya Ruvuma, Lindi, Mtwara pamoja na baadhi ya vijiji vya nchi jirani ya Msumbiji wamekutana hapa mkoani Lindi kwa dhumuni la kupanga mikakati kuelekea dabi ya Kariakoo Oktoba 23 mwaka huu, huku akisema ya kwamba wamejipanga kuwa mfano wa kuujaza uwanja Oktoba 23 kuliko hata baadhi ya maeneo mengine, kama anavyoweka bayana mwenyekiti wa matawi ya Simba Sports Club kanda ya Kusini.
Kwa maana Mtwara, Lindi na Ruvuma watu wamejipanga kwa safari. Kwa haraka haraka jana mpaka nafunga mahesabu yangu, watu wa Mtwara kuna basi 11, lakini vile vile kuna watu wa Ruvuma vile vile katibu wao tushaongea nao na logistics imekaa sawa sawa, kuna basi karibu 12.
Na hii sio timu ya kupiga vigelegele wakati wakiwa uwanjani. Simba inashinda kama inavyocheza Barcelona na wana mbinu nyingi za kushangilia wakiwa uwanjani.
Kwanza niwaambie Yanga, Simba kama Simba, sisi Yanga hawajatukodi. Wajua hivyo kwamba sisi Yanga hawajatukodi. Safari hii watake wasitake, pointi tatu zao tunazihitaji. Na tunatangaza ubingwa mapema kabisa.
Maji ukiyataka utayanywa, usitake utayanywa. Ukiyakosa kwenye kunywa utakwenda kuoga, ukosa kuoga utayafulia. Kwa hiyo kipigo kipo pale pale.
Saa 11 jioni awe ameshakula. Tofauti na hapo hatokula chakula.
Sisi tuna matumaini makubwa sana ya kufanya vizuri tarehe 23 kwa sababu timu yetu kama unavyoiona iko vizuri chini ya Mgunda.
Ili ujue kwamba hii imekaje, fikiria watu wametoka Tandahimba, Chitoholi, watu wametoka Kitomanga, wako hapa kwa ajili ya kufanya mikakati kwa ajili ya tarehe 23. Sisi tumejipanga vizuri na mali malove chincho chani, maana yake sisi yani yele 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 wana baba dikirikiwa ukavenga kombe kuhaulangava lazima wakae au au.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Mkoani Kagera anapo mashabiki wa Yanga na Simba wanasemaje kuelekea katika mechi ya watani wa jadi Jumapili hii? Benson Eustace ana taarifa zaidi.
Mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba na Yanga mjini Bukoba wameanza kujinasibu, kila upande ukijigamba kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Kuelekea mechi ya tarehe 23 dabi hii, mimi naona sisi shughuli yetu itakuwa ni ndogo tu, kwa sababu tulikuwa tuna kazi kubwa huku kimataifa, lakini baada ya kurudi sasa kazi yetu ni moja, ni kuhakikisha kwamba tunamsokomeza mnyama Simba, na Simba hana namna. Hasira zote kutoka nazo huku kimataifa na tutazimalizia kwa Simba tarehe 23. Kwa hiyo nawaalika watu wote wanajangwani, karibuni sana Taifa.
Kwa kikosi chetu ambacho kimeenda group stage, tunaamini na kocha wetu Mgunda ni mzao ambaye amejua wachezaji kisaikolojia. Timu yetu ya Simba iko vizuri. Naamini mechi ya tarehe 23 itakuwa vizuri na itatokana na Yanga itakavyotoka Sudani, kwa sababu Sudani wako huko wanatafutana. Wakija vibaya wanakula tatu, lakini wakija wamejipanga vizuri, mechi itakuwa nzuri.
Matarajio yetu ni kushinda mechi ya Jumapili ili kusudi tuache kuzalilika tena. Hauwezi wakatuzalisha kwa sababu wanajifanya wao wanajua. Ingawa ukija kuangalia mpira wa Simba na Yanga ni mpira unaoendana, lakini kulingana na walimu tulionao sasa hivi tunamkubali mwalimu aliyeshikilia timu yetu.
Mayele ana uchungu na Simba sana. Pale kuna Aziz Ki, kuna Feitoto, kuna Moroko, kuna Kisinda anaojua kupima humuri ya watu kama wazee wa Simba wale. Onyango Inonga wana kazi sana pale.
Kutokana na pambwe hizo za mashabiki kutoka hapa Bukoba, tunazihesabu siku 6 tu ambazo zimesalia kuifikia tarehe 23 ambayo itatupa majibu nani mkali kati ya Simba na Yanga. Benson Eustace, Azam Sports, Kagera.
Na kwa wewe ambaye unatutazama muda huu, ni kufahamisha kwamba kupitia Azam Sports 2 HD utaweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika utoaji wa tuzo za Ballon d'Or, ambapo muda huu tunapozungumza ambacho kilikuwa kinaendelea ni utoaji wa tuzo katika lile goli bora la mwaka. Kwa hiyo kupitia Azam Sports 2 HD utaweza kufuatilia mubashara kile ambacho kinaendelea hapo ukiwa na Omar Katanga. Na nikufahamishe tu ya kwamba hao ni watu mbalimbali ambao wanafika pale Ufaransa kwa ajili ya kuweza kushuhudia utoaji wa tuzo hizo. Kufika hapo hakuna la ziada katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.